Tuanzie Dar es Salaam ambapo wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wanaouza bidhaa zao kwa bei ya jumla wamelazimika kuuza bidhaa hizo kwa bei ya rejareja ili kulinda biashara kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kushindwa kuagiza bidhaa nyingine nje ya nchi pamoja na kupungua kwa wateja kutoka nchi jirani. Wakizungumza na Azamnews kwa nyakati tofauti, wafanyabiashara hao wamesema wamelazimika kufanya hivyo ikiwa ni njia mojawapo ya kuhakikisha kila mteja anapata huduma, kwani wanapouza kwa bei ya jumla bidhaa hizo zitaisha na kuacha maduka hayo wazi.
Sidhani kama kuna mtu ambaye yuko tayari kwamba aende China akakae siku 10 na ngapi akisubiria aonekane yuko salama. Kwa shida bado iko sokoni. Kwa mfano kwa sasa hivi mizigo tulionao kidogo tunaendelea kuilinda. Tumeshaacha kuuza jumla kwa sababu unaweza kukimbilia kuuza jumla lakini ukaishiwa mzigo. Kwa tunauza rejareja na bei kidogo inabidi iongezeke.
Watu wengi wanaingia tofauti tofauti kutoka Malawi, Zambia, Kongo, na wao ndo watu ambao wananunua kwa jumla, tofauti na biashara hii ya ndani. Kwa biashara kwa upande mmoja mwingine imedorora kiasi, ila si sana.
Sasa hivi biashara ni mbaya na hali ni mbaya, inaendelea kuwa mbaya zaidi. Kwanza hatuna mizigo sababu hatuwezi kusafiri. Pili, wateja wamepungua kuja Kariakoo sababu wanaogopa viambukizi vya virusi vya COVID-19.
Kwa mimi naona bei ni zile zile. Bei ni maximum kwa sisi ambao tunanunua kwa jumla, labda hawa rejareja, lakini kwa sisi ambao tunanunua kwa jumla tunaweza kuuza kwa rejareja ni maximum bei.
Bei imepanda na hata wengine wanakataa hata kuuza kwa jumla kwa kuogopa usafiri. Sasa hivi sio rahisi kuleta bidhaa.
Mkoani Kigoma kumetangazwa siku 14 za karantini kwa wafanyabiashara wote watakaoingia nchini au kutoka kupitia mpaka wa Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi kwa njia za magari na vyombo vya majini, isipokuwa kwa malori yenye bidhaa muhimu ambao wao wameruhusiwa kupimwa na kuondoka iwapo hawana dalili. Katika mkoa huu wa Kigoma hadi sasa jumla ya watu 47 wakiwemo raia wa ndani 37 na wageni 8 wamewekwa karantini katika shule ya sekondari Kigoma na chuo cha afya Maweni.
Boti kama wakipangia watu watatu na waendelee na utaratibu kama wa maroli itakuwa ni vizuri zaidi.
Magati mawili ya kupakilia, kuna hili hapa na lile la kule. Sasa tukawa na wazo kwa lile gati la kule litumike kwa ajili ya karantini, kupakia wote tupakilie sehemu moja.
Hapafai kuwa karantini. Tumeelewana jamani? Tusimamie msimamo wetu ule ule wa maeneo ambayo tumeyatambua kwa ajili ya karantini. Hawa watu wasafirishaji, si mabaharia, masarahange, wote wapelekwe kule.
Angalia mwingiliano wa watu, kuna boti zinatoka Zambia zinakuja hapa, na hapa Zambia hapa na mita 100 kutoka hapa kuna mto tu karibu hapa kwenda Zambia. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, wataalamu wasogee hapa ili watuletee wapimaji ili tuepukane na ugonjwa.
Ugonjwa wa corona, virus corona. Kwa hiyo sisi watu wanaokuja huku hatujui wameshapimwa. Unaona, hata sisi huku hakuna hata vipimo.
Tunapakana na Zambia hasa kijiji cha Kipwa, lakini tunaamini kule wataalamu tumeshawapa maelekezo jinsi ya kuweza kushirikiana na wale wananchi, kwa sababu kule kuna kipimo ambacho kipo Kasanga.
Mkoani Kagera, serikali imeamua kusitisha shughuli zote za mikusanyiko katika fukwe za Ziwa Victoria na starehe katika kumbi mbalimbali mkoani humo wakati wa siku za sikukuu.
Tunatoa maelekezo ya kusitisha shughuli zote za mikusanyiko katika fukwe za Ziwa Victoria ambazo zimezoeleka kuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu. Lakini pia natoa maelekezo tunasitisha shughuli zote za mikusanyiko mikubwa katika maeneo ya starehe. Shughuli hazijafungwa za kibiashara, lakini tunazuia mikusanyiko yote katika maeneo ya starehe, kudhibiti mikusanyiko.
Naye kiongozi wa kanisa la Efata Josephat Mwingira amewasihi Watanzania kuendelea kumwomba Mungu kujiepusha na janga hili, lakini pia kuiombea serikali katika mapambano dhidi ya korona, wakati huu ambapo kanisa lake likiwa limejiandaa na vifaa vya kujikinga na maambukizi kwa waumini wake.
Ila taifa lile ambalo Mungu amemweka mbele wanalindwa, na Tanzania ni mmojawapo, tunalindwa. Na kama kuna jambo ambalo la kujisifia katika taifa ni rais wetu. Yaani sijutii kumuunga mkono, sijutii kabisa.
Najisikia fahari kumuunga mkono, na ninaomba Watanzania wenzangu, watumishi wa Mungu, tumuinue mtu huyu. Ni mwanadamu kama sisi, lakini amepewa neema na Mungu kukaa hapo alipo. Sasa sisi tukimuinua atafanya yatokayo kwa Mungu.